Barabara hii kama nilivyosema imejengwa kwa awamu mbili na tumejenga kwa kiwango cha lami barabara kilomita 1 pamoja na ujenzi wa mitaro ya pembeni mita 334. Barabara hii inatoa magari kutoka barabara kuu ya Dodoma kuelekea Arusha kuingia katika hospitali ya Maternity Africa ambayo ni hospitali maalum kwa ajili ya kutibu watoto wadogo na wamama wenye tatizo la fistula.
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana kwa sababu wamama mara nyingi, hiki ni kituo ambacho kinahudumia wamama wajawazito tu pamoja na wale wakina mama ambao wamepata matatizo wakati wa kujifungua wenye fistula. Kwa hiyo mara nyingi, na tunavyojua kina mama wakati mwingine anapata uchungu, so anapata mwingine anakuja dakika za mwisho, na alikuwa anapata shida sana kwenye barabara kwa sababu wakati mwingine barabara zina mashimo. Sasa wakati mwingine mpaka pande pikipiki ni anafika hapa unakuta wakati mwingine ana hali mbaya. Lakini sasa hivi wamekuwa ni pafupi sana, kwa hiyo wagonjwa wetu wanafika au wamama wetu wanafika kwa wakati mwafaka.
Tunashukuru kwamba serikali imetutengenezea miundombinu ya barabara. Kabla hapa tulikuwa tuna shida ya barabara, hasa mvua zikinyeshwa madimbwi yanakuwa ni mengi. Wakati mwingine tunajitahidi hata kutengeneza kwa kutumia magreda, lakini mvua ikishanyesha madimbwi yanarudi. Alafu kuzingatia hapa kuna hospitali ya mama na mtoto ambayo mara nyingi wanatumia mama wajawazito kwenda na kutoka hospitali kwa huduma za afya. Ilikuwa ni changamoto kwa kweli.
TARURA, tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.